Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni, tunaendelea na uchawi wa kifaranga. Wewe kifaranga, si ulielie wakusikie. Umeona uchawi huu wa kifaranga, kifaranga kinafanya nini? Inshallah taala kina mambo mengi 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 makubwa, lakini leo nitazungumzia katika uchawi wa mapenzi kwa kutumia kifaranga. Uchawi wa mapenzi kutumia kifaranga unafanya namna gani? Sikilabu, endelea kusikiliza klipu zetu ili uweze kupata mambo mazuri kutoka kwa Soda ya Ngeni. Asante sana kwa wale wapenzi wa fimbo za mzee Zarabanda, fimbo zipo bado. Kwa wale mliokosa pia muendelee kuzifuatilia nani hii hizi fimbo bado zipo, na pia kwa wale wa fimbo za Dragon fimbo zipo, kwa wale wa fimbo za Kasela fimbo zipo, na kwa wale wa kitambaa cha Katmir. Kitambaa hichi ni kitambaa ambacho kina nguvu za pekee. Kitambaa hiki kinafunga wezi, kitambaa hiki kinatibu maradhi mbalimbali. Kitambaa hiki ni kinga mzuri sana. Kitambaa hiki ni kinga ya wezi, kitambaa hiki ni kinga ya uwanga, na pia kitambaa hichi ni kitambaa ambacho kina mvuto wa pekee katika biashara. Kitambaa hiki kinapatikana kwa shilingi 25,000 pamoja na kitabu chake cha maelezo namna gani unaweza kutumia kitabu hichi. Waweja sana. Eti kitabu na mimi ninakadimisha maneno mengine, nimesikia chai ya maziwa. Umeona ni namna gani unaweza kusaidia kitabu hichi. Ni kitabu ambacho kina maelezo mbalimbali kuhusu kitambaa cha Katmir. Kitambaa cha Zaitun bint Iblis chenyewe ni kikanseri, sikitoi tena kwa sababu kilianza kuleta majanga na masitikiko, nikaona hakifai, tuendelee na vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Wengi wanavunja masharti na kuniletea mambo ya hasa wewe kuku wasione vizuri, umeona? Asante. Kwa hiyo leo tuko na uchawi wa mapenzi kwa kutumia kikuku hiki kidogo. Sasa unatakiwa ufanye namna gani? Tafuta kile kikuku ambacho bado kinafuatwa, kinamfuata mama yake. Kinalia kwio kwio kwio, kinamfuata mama yake kinyume nyume. Huu ni uchawi. Uchawi wa mapenzi kwa kutumia kifaranga. Huu ni uchawi. Kama siyo mumeo, ukisitumie kidawa hichi. Hii dawa inaitwa pachika. Pachika hii ni ya kupachika sehemu ya Kariakoo. Lakini unapachikaje? Unatumia huyu kifaranga. Utachukua huyu kifaranga. Kuna watu wengine wanaume wanachepuka chepuka, umeona? Sasa wanakuwa hata wanawake nao pia wanachepuka chepuka, lakini hii ni ya wanawake kumfanyia mwanaume. Unatafuta kile kifaranga ambacho bado ni kidogo, kinamfuata mama yake. Kisha kipata kile kifaranga, unakinyafua chap, halafu unakiambia wewe kifaranga unamfuata mama yako, kila anapokwenda unamfuata. Huwezi kulala bila yeye, huwezi kula bila yeye, huwezi kwenda haja kubwa haja ndogo bila yeye. Umeona? Huwezi kusinzia bila yeye. Kwa hiyo na mimi nataka kuanzia leo, wewe kifaranga furani bin furani asikae bila mimi, asikule bila mimi, asitembee asizurure bila mimi, asifanye hivi bila mimi. Ukisha maliza namna hiyo, basi kifaranga hicho utakichinja. Ukishakichinja kifaranga hicho, unachokitoa ni kitu kimoja ambacho ni moyo wa hicho kifaranga. Ukishatoa huo moyo, basi moyo huo unausafisha vizuri, kutoa ile damu. Kisha mwanamke unaukadimija Kariakoo. Kariakoo kule unaukadimija wakati wa jioni, unalala nao. Asubuhi unatoa, halafu utachomeka kama kamdenge hivi. Kamdenge Kiswahili ni spoke, ile za baskeli zile, au kitu kokote, mradi uweze kuikausha. Nimesema kukadimija Kariakoo, utakuwa umeelewa kwa wewe mtu mzima.
Kisha asubuhi unakitoa kile kimoyo, utakibanika vizuri, utakikausha safi kabisa, kisha utakisaga upate unga. Ukishapata ule unga, halafu kisha jichanja kwenye mapaja kom, paja kom, humu kwenye mapaja humu, chale mbili mbili, toa kamua, pata damu, changanya na ule unga ambao umesaga wa haka kamoyo, kisha tia na mate yako. Ehe, ukishamaliza namna hiyo, basi kadawa hako tia kwenye mambo ya maakuli, kwenye mambo ya maakuli kwa manuizi, hakika utaona maajabu. Fanya uchawi huu, hakika utaona maajabu. Kwa mwanaume utafanya namna gani? Basi tutawapa clip nyingine ya kina baba, lakini hii ni ya kina mama. Fanya namna hiyo utaona maajabu. Wewe mwanaume hauna Kariakoo bana. Wewe una Mbagala Tandika, Songomeka kule basi. Lakini mwanamke anaweza akaweka na akafanya akatumia dawa hii na ikawa ni mujarabu kabisa na ikamsaidia katika majambo mbalimbali. Tutaendelea na uchawi wa kuku katika masuala ya biashara na kadhalika. Na pia vile vile ka kuku huyu huyu unaweza ukamnuilizia akiwa ni mzima, na ukawa kama unakafuga hivi ndani, unakapa chakula kanakula, unakuwa unanuia fulani, mume wangu, mchumba wangu, jamani, nani hii, mpemba wangu, naomba iwe hivi iwe hivi, jamani, baba dudu hivi, kula chakula, kunywa maji, ushibe. Unakaa nako kama siku 3 hivi, alafu kisha ndio unakufanyia hayo mambo. Hakika utaona maajabu kabisa ya kifaranga kinavyofanya kazi. Kuna kifaranga kidogo kabisa na kikubwa kubwa kidogo, na kingine ambacho ni kifaranga kinachofuata mama yake, lakini kikawa ni cheupe na mama yake ni mweupe. Tawafundisha namna gani unaweza kufanya katika mvuto wa biashara. Unafanya namna gani? Endelea kumsikiliza Soda ya Ngeni. Thank you very much. Goodbye. Wameja sana.